Mungu akupe moto wa maombi. Ikifika usiku saa 5, katika ulimwengu wa kiroho kunaonekana miale ya moto tu kwa nyumba yako, kwa nyumba yako, miale ya moto kwa nyumba yako. Mapepo yanajua, yanaambiana mjukuu na mlembe. Sijui Kiswahili natoka Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanaambiana usipitie huko, huyo mtu si mzuri. Hata Mungu wake anajua alimuumba na sababu gani. Naomba uombe mpaka Mungu afurahi kwa nini alikuumba. Maandiko yanasema na Mungu akajuta kwa nini aliumba mwanadamu wakati watu walikosea, wakati wa Noa. Kwa ajili yako Mungu afurahi kwa nini alikuumba. Maandiko yanasema na Mungu akajuta kwa nini alichagua Sauli kuwa mfalme. Lakini wewe muombezi wa leo, Mungu afurahi kwa nini alikuchagua kuwa intercessor. Sababu maombi yako yanafanyika moto na harufu nzuri. Oh, ninakuombea katika maombi haya siku ya leo, si tumefunga, maombi yako yawe na mamlaka.
Amen.
Yawe na mamlaka kama maombi ya Eliya ya kuitisha vitu kutoka mbinguni. Ukiomba unaomba mpaka unasema, Mungu thibitisha, kama ni mgonjwa atakuja kwa wheelchair, ashuke na atembee, ashuke atembee, ashuke atembee, ashuke. Akija anashtukia amepona. Si maombi ya Pastor Ezekiel. Kulikuwa na moto hapa siku 7. Maana haikuwa ni maombi ya Petro ilileta ukombozi kwa Kornelio, ni maombi ya mshirika Kornelio. Naomba ifikie mahali si maombi ya Pastor Ezekiel tu. Tukianza maombi hapa usiku, moto unawaka popote pale. Power of prayer. Prayer power. Prayer power. Maandiko yanasema na mbingu haiwezi kunyamaza kimya tena. Tumana kwa ajili ya Kornelio, Peter aitwe. Mungu amesema mbinguni na duniani maombi haya yamezidi, ni lazima yafanyiwe kazi. Kwa maombi haya, hata kama uliomba miaka 10 iliyopita haikutendewa, yajibiwe, yajibiwe, yajibiwe. This is why we have to pray. Very important. Maombi hayajibiwi na shetani. Maombi yanajibiwa na Mungu. Nikwambie kitu. Maombi ni harufu nzuri, perfume kama ni nzuri kushinda hii ya Pastor Ezekiel kwa Mungu. Lakini kwa mapepo na shetani ni moto ulao. Kwetu ni harufu nzuri, kwa maadui ni moto. Amen. Kwa hivyo ikifika leo, waka moto wa maombi kwa wingi zaidi. Omba non-stop, piga anga, haribu kambi ya maadui.
Amen. Tamanio la moyo wangu ni kwamba meza hii ya Bwana tushindwe kuhesabu miujiza na ishara. Tushindwe kabisa. Hauwezi kuhesabu ni nani amepona macho, nani amepona masikio, nani amepona damu, nani amepona utasa, nani amepona kansa, nani amepona arthritis, nani amepona uziwi, nani amepona macho, nani amepona umasikini. Hatuwezi. Nitakuwa nasikia raha sana.